Hakuna kama wewe Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni.
Baba, Baba, Baba.
Wacha ni sio kisasi.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni. Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni.
Baba wa mbinguni,
Hakuna kama wewe Baba.
kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe mbinguni, hakuna kama wewe.
Hakuna Baba, Baba. Asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, asante Mtakatifu uliye Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya majira haya, watoto wako wa kiume, wa kike wameketi katika hema lako. Mungu, haja zetu ni kukutana na wewe. Twatamani uponye roho zetu, ponya mioyo yetu, ponya hatua zetu, ponya fikra zetu. Twatamani tubadilishwe na tuhuishwe na wewe. Hakuna kama wewe Mungu Baba mwenye uwezo wa kusimamisha na kukausha bahari ya Shamu. Wewe waweza kukausha shida ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu. Mwenye uwezo wa kuokoa na kuponya, maana umesema mkono wako si mfupi wala usiweze kuokoa. Tumeketi katika hema lako majira haya, zaidi tunatamani Mungu ukatuokoe. Tumepita namna ya kupita mara nyingi, tunatamani tukaokolewe na wewe. Mtumishi wako anaenda kusimama na kuketi katikati ya hekalu lako ili anene nasi. Baba, Roho Mtakatifu ukamtumie pendavyo zaidi vile ambavyo umekusudia Mungu kutoka ikulu ya mbinguni, vikashuke katikati yetu vikatuponye. Ponya kanisa lako, ponya mioyo yetu, ponya maisha yetu, tukawe huru kutoka hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba na kushukuru, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante. Namshukuru Mungu tena kwa nafasi hii ambayo ameweza kutupatia kwamba tuendelee kuwa pamoja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tambua kitu kimoja, ni kwa neema sana kwamba umeendelea kuwepo mahali hapa. Tangu asubuhi tumeanza na somo la kwanza ambalo lilikuwa nasema namna ambavyo unaweza ukabadilisha historia yako kupitia maombi. Tukaja somo la pili, lilikuwa linahusu nini? Anayekumbuka? Lilikuwa linahusu nini? Naam? Naam? Lilikuwa linahusu nini eti? Lilikuwa linahusu nini? Naam? Eh? Asante. Lilikuwa linahusu sifa. Amen. Amesema lilikuwa linahusu sifa. Tunakubaliana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata ambaye aliandika. Lilikuwa linahusu nini? Na? Nini? Ongea kwa sauti. Asante. Mtu asiyeyote asidharau ujana wako.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika yote
Halo.
hayo tumeendelea kujifunza hatua kwa hatua. Kuna vitu ambavyo natamani kwamba tukajifunze kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho tunajifunza huwa utamani sana kwamba kitokee katikati ya maisha yako. Haijalishi utahudhuria semina ngapi, haijalishi utahudhuria makongamano mangapi, lakini tambua kitu kimoja kwamba ili yaweze kuwa faida kwako, ili hayo makongamano ama semina ziweze kuwa faida kwako, kitu cha kwanza lazima uwe na uwezo wa kuyabadilisha yale ambayo unajifunza kuyaleta katika matendo, yale ambayo unajifunza kuyaleta katika uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kimoja unatakiwa kuzingatia, ndio maana Yesu alipokuwa anaondoka alisema kwamba nawacha kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Manake anatuacha sehemu ambayo hakuna namna tunaweza tukawa salama 100%, isipokuwa akaendelea akasema, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa maana hiyo hatuogopi kwa sababu tupo katikati ya kundi la mbwa mwitu. Hatuogopi kwa sababu ya usalama uliopo duniani, lakini kinachotupa ujasiri, kinachotufanya kwamba tusiogope katika yote hayo ni kwa sababu tuna uhakika wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wakati huu natamani tukajifunze kitu kimoja ambacho kitatusaidia namna gani ambavyo tunaweza tukafikia katika hayo. Tutaenda na kichwa, unaweza ukaandika kwamba tumaini na ushindi. Katika kichwa andika tumaini na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii hapa tutaenda kujifunza kwamba namna gani ambavyo tumaini la mtu linaweza likamsaidia kuweza kupata ushindi. Namna gani ambavyo tumaini linamsaidia mtu kuweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna vitu vingi ambavyo tunafanya, yawezekana kuna vitu vingi ambavyo tunapanga, na upinzani tofauti tofauti tunakutana nao. Kuna upinzani mwingine ambao tunakutana nao hatujajua hata chanzo chake. Yawezekana ni kwa sababu aidha ulitoka vizazi vilivyotangulia, ulitoka vizazi tofauti tofauti, tumekuta ni kama laana inatembea katika vizazi vya kwetu. Namna gani ambavyo tunaweza tukavuka katika hivyo? Na kwa sababu hiyo yawezekana ni kama kuna madhabahu ambayo imejengeka katikati ya koo zetu, kuna madhabahu ambazo zimejengeka, kuna maagano tofauti ambayo tunayarithi yanatufuatilia, na hakuna namna ambavyo tunaweza tukayatoa au tukashindana nayo madhabahu, tukashindana nayo maagano kiurahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho kinaweza kikatusaidia tukapate kufanikiwa ni kitu gani? Kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa kuvifanya, lakini kwa wakati huu tutaenda kujifunza juu ya tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa nimesema tunaenda na kichwa kinasema tumaini na ushindi. Kwanza tuombe. Na kutukuza mtakatifu na kutukuza Mungu mwenye nguvu na mamlaka, mfalme amani. Asante kwa ajili ya kibali hiki ambacho umeweza kutupatia kusogea mbele zako kwa wakati na majira haya. Liinuliwe na kutukuzwa jina lako mtakatifu. Tazama kwa Jehova ili neno lako ambalo tunaenda kujifunza kwa wakati huu likapate kuzaa matunda katikati ya maisha yetu, lisipite bure juu yetu. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, simama peke yako ndani ya katikati ya watu wako, simama ndani ya mioyo yetu, simama Mfalme Jehova, ukatufundishe, kanitumie kama chombo mtakatifu cha kufikisha ujumbe kwa watu wako, ili lile kusudi lako ambalo lilikusudia kwa ajili ya watu wako likapate kutimia. Simama peke yako uliye mtakatifu, simama peke yako Mungu mwenye nguvu, simama Yesu Kristo Mnazareti, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, maana ya tumaini. Tumaini ni matarajio ya ushindi au mafanikio. Matarajio ya ushindi au mafanikio, au ni hali ya kutokukata tamaa kwa mtu juu ya vitu anavyovitafuta au anavyovipigania. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini ni matarajio ya ushindi au mafanikio, au Hali ya kutokukata tamaa kwa mtu juu ya vitu anavyovipigania au vitu anavyovitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake tunaposema kwamba mtu anatumaini juu ya kitu fulani, manake ana hali ndani yake ambayo inamfanya kwamba hata akipitia changamoto kiasi gani asikate tamaa katika kile kitu ambacho anakipigania. Manake kama nina uhakika wa kwamba nitashinda, yawezekana nikapitia wakati mgumu, yawezekana nikaonekana hata katika ushindani mimi ndio dhaifu kuliko wote, lakini kama nina imani ya kwamba nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani ya kwamba bado naweza kushinda katika huu ushindani, manake lazima sasa niweke tumaini ndani mwangu, manake naanza kutumaini. Au unaweza nikasema kutumaini ni kama imani kuileta katika matendo, imani kuifanya ikuwekee msimamo ndani mwako. Manake kwamba nikisema kwamba naweza nikawa naamini kwamba Mungu yupo, Mungu anaponya, lakini nisimtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manake ile imani niliyo nayo ya kwamba Mungu anaponya nimeshindwa kuileta katika matendo, kwa maana kwamba nimtegemee Mungu aniponye. Bwana Yesu asifiwe. Manake tumaini ni ile hali sasa pale ambapo baada ya kuamini kwamba Mungu anaponya, naanza kumtegemea Mungu, naanza kumfuata Mungu. Haijalishi nitachoka kiasi gani, haijalishi nitakutana na upinzani kiasi gani, haijalishi sitajibiwa kwa wakati, lakini kama bado lile tumaini lipo la kwamba Mungu bado anaweza kuniponya, Mungu bado ataniponya, maanake nitaendelea kuendelea kumtafuta Mungu. Sitaenda kwa waganga, sitaenda mahali popote, sitaenda kufanya matambiko, kwa sababu tumaini nililonalo ndani mwangu linaniambia Mungu ndiye ambaye anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa kabla hatujaendelea zaidi, naomba nikuambie vitu vichache vya kuzingatia. Vitu kama vitatu hivi vya kuzingatia. Kitu cha kwanza, katika ushindani wowote ule, lazima utambue kwamba ushujaa wa mtu katika ushindani sio kwa sababu tu ameshinda katika hiyo vita au katika huo ushindani. Mtu, au kwa maana nyingine naweza kusema mtu hatoitwa shujaa kwa sababu tu ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu kuitwa shujaa ina identify au inatambulisha kwamba namna gani, vita ya aina gani ambayo alikuwa anapitia, au mapambano ya namna gani ambayo alikuwa anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwamba kuna wakati unaweza ukashindana wakakutemu kwamba huyu ni mshindi, ameshinda, lakini hawakuweki kwenye kundi la mashujaa. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo haujakidhi au kuna vigezo ambavyo haujakidhi kulingana na ule mpambano ambao ulikuwa nao, ambavyo vitakufanya kwamba uitwe shujaa. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba ushujaa wa mpambanaji unategemea sana ule uhodari wa yule mpinzani wake. Bwana Yesu asifiwe. Manake yule mtu ambaye anashinda katika mpambano anaweza akaitwa shujaa au akatambulikana kwamba ni shujaa kwa namna gani, kwa kiasi gani, kulingana na kwa kiasi gani yule ambaye alikuwa anashindana naye alikuwa na uwezo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na uhodari kiasi gani, ameshindana na watu ambao walikuwa na uhodari kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tunasema kwamba mtu ambaye tunasema huyu, tukisema huyu ni shujaa, ujue kwamba huyo mtu amefikia kiwango ambacho anapambana katika mapambano ambayo wakati mwingine yanaweza yakamgharimu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Au unaweza nikasema kwamba ni mtu ambaye anapambana mapambano ambayo ili aweze kushinda yanambidi ajitoe sadaka, yani awe tayari kufa katika kutafuta ushindi.
Sio kufa tu, katika kutafuta ule ushindi katika lile pambano. Akifanikiwa katika mapambano ya namna hiyo, maanake alikuwa anapambana na watu, alikuwa anapambana na maadui ambao kiuhalisia walikuwa wanaonekana wamemzidi uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia lazima ukumbuke kitu kimoja. Tumesema kwamba shujaa maanake anapambana mapambano ambayo huwa anajitoa sadaka. Lakini anaweza akapambana mtu pambano ambalo akawa kujitoa sadaka, maanake kuwa tayari kufa katika hilo pambano, lakini tusimtemu kama shujaa au tusimweke kwenye kundi la mashujaa kwa sababu kuu moja, kwamba je, alipokuwa anajitoa sadaka alikuwa na intention gani? Alikuwa na lengo gani? Kwa nini alijitoa? Kwamba alikuwa tayari kufa kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo vinaweza vikamfanya mtu awe tayari kufa. Kitu cha kwanza ni kwamba yawezekana katika hilo pambano ameona ya kwamba hawezi kuendelea na amepoteza vitu vingi, kwa hiyo anaona bora afe kuliko aendelee kukaa na yale maumivu ya vile vitu ambavyo amevipoteza. Anaona bora nife kuliko niendelee kubaki na haya maumivu niliyo nayo. Huyo sio shujaa, kwa sababu huyo anapoenda kule kwamba yupo tayari kufa, haendi kwa namna ya kutafuta ushindi. Yeye anachoenda kwamba nikafie pale ili nisiendelee kuwepo, nisiendelee kuumia zaidi. Pamoja na kwamba hata yule ambaye anatafuta ushindi unaweza katokea mazingira kafa, lakini yule ambaye bado anatumaini ndani mwake, bado anaamini kwamba naweza nikashinda na kujitoa sadaka kwake, anajitoa ili apate ushindi. Kuna mazingira ambayo sio ya lazima atayaepusha, ambayo yanaweza yakamgharimu maisha yake, kusudi aendelee na ule mpambano mpaka afikie kusudi au afikie wakati auchukue ule ushindi au apate kile kitu ambacho alikuwa anakitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu nitaomba tutaangalia mfano wa Hezekia, namna ambavyo tumaini lilivyoweza kumsaidia katika upinzani wake, namna ambavyo tumaini liliweza kumsaidia katika vita ambayo alikuwa anapigana na adui zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tenda kusoma neno la Mungu kutoka Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 18 kuanzia mstari wa 17. Nitaanzia mstari wa 13. Nitaanzia mstari wa 13. Wafalme wa Pili sura ya 18 kuanzia mstari wa 13, neno la Mungu linasema: Ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitwaa. Basi Hezekia mfalme wa Yuda akapeleka wajumbe waende Lakishi kwa mfalme wa Ashuru kusema, nimekosa, uniache ukarudi kwako, chochote utakachoweka juu yangu nitakichukua. Mfalme wa Ashuru akamtoza Hezekia mfalme wa Yuda talanta za fedha 300 na talanta za dhahabu 30. Hezekia akampa fedha yote iliyoonekana katika nyumba ya Bwana na katika hazina ya nyumba ya mfalme. Wakati huo Hezekia aliondoa dhahabu iliyokuwa juu ya milango ya hekalu la Bwana na juu ya nguzo ambazo Hezekia mfalme wa Yuda alikuwa amezitia dhahabu, akampa mfalme wa Ashuru. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata habari za Hezekia, hapa ambapo alianza kupigana na mfalme wa Ashuru ambaye alikuwa anaitwa Senakeribu.
Hezekia alipopambana naye, ulifika wakati ambao katika ile vita aliona kabisa kwamba nikiendelea na hii vita kwa wakati huu siwezi nikafika popote, kwamba nikiendelea kusimama, kwamba nikisema aende tuendelee mashambulizi haya sitaweza kumshinda. Ambacho aliamua kwamba tufanye mapatano. Manake huyu mfalme wa Ashuru alichokuwa anatafuta ni kwamba Hezekia awe chini yake au aiteke Yuda iwe chini yake, ni kama kuongeza teritori za kwake, kwamba nayo Yuda iwe chini yake, iwe kati ya majimbo ya kwake. Lakini Hezekia alichokifanya akasema, hapana, usinifanye, manake kwamba usilifanye hili, usiendelee kulishambulia na kuliteka kwa nguvu, ila niambie kitu chochote ambacho unataka nikupatie, nitakupatia, lakini uniache uende kwako. Bwana Yesu asifiwe. Manake usiache uongozi wa kwako, usiniondoe. Bwana Yesu asifiwe. Usimiliki hii nchi yangu. Kwa maana gani? Kama manake amekataa, hataki imilikiwe, yupo tayari kutoa vile vitu. Anachotarajia yeye Hezekia ni kwamba kuna siku moja ambayo lazima tu nitakupiga, kuna siku moja ambayo nitakushinda. Na ndio maana akawa tayari kuweza kuisimamisha, kwa sababu alijua angeendeleza ile vita kwa wakati ule angeweza kuipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiendelea kusoma hapa kuanzia mstari wa 17 utakuta kwamba yule mfalme wa Ashuru baada ya kupokea zile dhahabu, baada ya kupokea zile fedha, akatuma mjumbe. Kuanzia mstari wa 17 inaelezea, akaenda kumtishia Hezekia, akaenda kwanza kumwekea vitisho kwamba namna gani, kwamba haujasoma, haujapata habari ya mfalme wa Ashuru alivyowapiga wafalme wengine, alivyopiga miji mingine, wewe unalitumaini, unatumaini gani? Hapa akaanza kwa kuanza kusema kwamba kwa sababu alivyokuja yule mjumbe hakukutana na mfalme Hezekia moja kwa moja, alienda kukutana na wale wafanyakazi ni kama wafanyakazi wake, watu ambao walikuwa chini yake. Akaanza kuambia kwamba mwambieni mfalme Hezekia ni tumaini gani ambalo analitumaini, ni kitu gani ambacho anakitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaanza kumfananisha wao, wakaamini ya kwamba itakuwa kuna taifa lingine ambalo nalitegemea, itakuwa kuna taifa ambalo nalitegemea. Manake kuna taifa ambalo walikuwa wanaliona lina nguvu, linaweza likamsaidia, kwamba wao yawezekana lile taifa ndilo taifa ambalo lilikuwa pigo kwao, kwamba hawawezi wakalishinda. Ukisoma na kuambia kwamba unautegemea mwanzi uliopondeka, mwanzi uliovunjika, ambao ukiutegemea utakuingia mkononi mwako. Ukisoma kuanzia mstari wa 10 na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kuanzia mstari wa 17, nitaanzia mstari wa 19. Yule amiri, sura ile ile ya 18 mstari wa 19, Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa 19. Yule amiri akawaambia, haya, mwambieni Hezekia kusema, mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili unalolitumainia? Wewe wasema, lakini ni maneno yasiyo na maana, kwamba lipo shauri na zipo nguvu kwa vita hivi. Basi unamtumaini nani hata ukaniasi mimi? Sasa tazama, unaitumainia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yaani Misri, ambayo mtu akitegemea humwingia mkononi na kumchoma. Ndivyo alivyo Farao mfalme wa Misri kwa wote wamtumainio. Akaendelea mstari wa 22, lakini mkiniambia tunamtumaini Bwana Mungu wetu, je, si yeye ambaye Hezekia ameondoa mahali pake pa juu na madhabahu zake, akawaambia watu wa Yuda na Yerusalemu, sujuduni mbele ya madhabahu hii hapa Yerusalemu. Basi sasa tafadhali mpe bwana wangu mfalme wa Ashuru dhamana, nami nitakupa farasi 1000. Sasa hapo tunaona kwamba alichokianza kwamba Akaanza kumuuliza, manake alitambua kwamba huyu kuna mahali ambapo anatumainia kwamba kuna nguvu ya kuweza kutushinda, na ndio maana hajakubali kusalenda, ila amekubali. Alichotaka ni kuomba tu kwamba ile vita isitishwe kwa wakati ule. Ndio maana akaanza kuja sasa, akaanza kumtishia, akajua kabisa yawezekana huyu mfalme Hezekia ametoa hivi vitu, ametoa hadi dhahabu ambazo zilikuwa hekaluni bila kuwashirikisha watu wengine, bila kuwashirikisha watu ambao walikuwa chini yake. Kwa ambacho alikifanya ni kwenda kuwatishia wale watu, kwenda kuambia kwamba wajue ni kitu gani ambacho Hezekia amekifanya. Akaanza kuambia kwamba kama, manake alianza kuwataarifu kwamba mnamtumaini nani? Je, ni Misri? Ambayo manake kwamba ilikuwa ni nchi ambayo kwamba ukiitumainia yenyewe haitaweza kukusaidia, ila itakusaidia kusudi tu ifaidi kwako. Manake inafanyika kama mwiba tena kwako, inakuja kukuumiza, inakuja ili uweze kukunyonya zaidi. Sasa akaja kurudi tena kwamba je, mnamtumaini Mungu? Mkisema mnamtumaini Mungu mwajidanganya, kwa sababu Hezekia ameondoa mahali pake pa juu, ameondoa vitu vya hekaluni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Manake alichokuwa anakitafuta ni kuondoa lile tumaini ambalo lilikuwa ndani ya Hezekia na watu wake, kuondoa wasimtumaini tena Mungu, wajue kwamba Mungu amekwisha kuacha. Ukisoma zaidi hapa chini kwenye mstari wa 25 utaenda kusoma mstari wa 25, anasema kwamba je, anaanza kuambia kwamba si Mungu ambaye je, sisi tulivyokuja lilikuwa ni kwa shauri letu? Anawaambia hapana, ila lilikuwa ni shauri la Mungu. Mungu ndiye ambaye alitupatia kibali ya kwamba tuje tuteke huu mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi lake lilikuwa ni bado anapambana na ile ambayo amesema kwamba ni tumaini gani ambalo unalitumainia. Maana yake alijua kwamba tumaini alilonalo ni kwamba kuna siku atatushinda. Sasa kitu gani, hata kama hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea kumpatia kiburi, ambacho tunakifanya, tunaondoa watu ambao wanamsaidia, tunaondoa tumaini katika wale watu walio chini yake, ili adhoofike, ili asiwe na msaada, asiweze kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiendelea kusoma hapo utatambua kwamba Hezekia ni kama alikuwa ametambua kwamba kitu gani ambacho kitafuata. Akawaambia watu wake wote ambao walikuwa eneo lile kwamba kama atakuja kusema chochote msimjibu neno hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Alijua kwamba wakianza kujibizana nao watashindwa kwa hoja, alafu watapoteza tumaini lililokuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma kuanzia mistari inayofuata hapo utapata hizo habari kwamba namna gani ambavyo alikuja kufanikiwa, lakini au namna gani ambavyo waliweza kumjibu yule amiri wa Ashuru. Lakini pia kitu ambacho kilimsaidia mfalme Hezekia, tunaona kwamba baada ya yale maneno, baada ya kupelekewa zile taarifa zote, baada ya kuambiwa yale maneno yote, kuna kitu kimoja ambacho mfalme Hezekia alikuwa anakifanya. Yeye alikuwa kila akipokea taarifa, kila akipokea vitisho vya kila namna, maanake kuna mazingira alikuwa anafika naona kabisa kama hataweza kwenda mbele. Anachokifanya, anachukua vile vitu, anakuja navyo madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kusoma katika mstari wa sura ya 19 mstari wa kwanza, sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza, utaona pale ambapo Hezekia baada ya kurudishiwa ripoti kwamba yule amiri ni kitu gani, ni taarifa gani aliyoileta, yeye alichokifanya akaondoka, akaenda madhabahuni, akaenda kusema na Mungu wake. Manake kuna namna gani, kuna namna fulani kutokana na vile vitisho tumaini lake lilianza kuteteleka ndani mwake. Ni kama mashambulizi ambayo yaliingia ndani yake yalianza kumlegeza, lakini alitambua kwamba madhabahuni Tu ndipo ambapo anaweza kapata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahuni tu ndipo ambapo panaweza pakaimarisha tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa anaenda madhabahuni, hakuwa anaenda madhabahuni kwamba anavitegemea vitu vilivyo madhabahuni, lakini anajua ni Mungu ambaye anasema naye. Ukisoma hapa kuanzia huo mstari wa kwanza kuendelea kwenye sura ya 19, unakuta kwamba alipoenda madhabahuni akaenda akamweleza Mungu ni kitu gani ambacho kinajiri, lakini pia akatuma wajumbe kwa nabii Isaya kumwambia kwamba huu wakati ndio pale akaenda kumwambia kwamba ni wakati ambao watoto wao tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu ya kutosha, kuna matukano mengi. Maanake akamwambia yale matukano yote ambayo yule amiri alimtukana Mungu aliye hai. Akaenda kumwambia kwamba akatuma wajumbe kusudi, akaenda kumalizia baada ya kumwambia hali halisi iliyopo, akasema nenda sema na Mungu atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuishia yeye tu kwenda madhabahuni, lakini alitambua kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao wana nafasi pia mbele za Mungu. Akajua ya kwamba huyu, hata kama mimi nina uhusiano na Mungu, lakini kuna yule nabii ni mtu ambaye yupo karibu zaidi na Mungu, ni mtu ambaye anawasiliana kwa urahisi zaidi na Mungu. Akasema sema na Mungu atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kutoka hapo, tumaini alilokuwa nalo halikuweza kupotea. Ambacho alikuja kujibiwa, ambayo inakuja kuthibitisha kwamba lile tumaini ndilo ambalo lilikuwa linampatia nguvu hata yule mfalme wa Ashuru alikuwa anaitumaini miungu ya kwake. Na ndio maana hata Mungu ukisoma kwenye sura 19 hapo utakuta kwamba alipoenda kwa Isaya, nabii Isaya akamrudishia jibu kwamba Mungu asema hivi, nitamrudisha nyumba, nitamtia hofu mfalme wa Ashuru, nitamrudisha kwake, ndiko nitaenda kumpigia. Bwana Yesu asifiwe. Maanake alijua kwamba ili huyu mtu niweze kumwondoa, ili huyu mtu aweze kupigwa, ni ile hofu ambayo anataka ipandikize huku, namrudishia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hilo pia linatufundisha ya kwamba ili uweze kuwa salama, haijalishi ni vita namna gani unakutana nayo, haijalishi ni vitu vya namna gani unakutana navyo katika familia, katika maeneo tofauti, katika masomo, ukimtegemea Mungu, Mungu anageuza yale mapigo ambayo yalitakiwa kuja juu yako, yale mashambulisho ambayo yalitakiwa kuja juu yako, anayarudisha kwa adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kitu cha msingi, usije ukatumaini vitu alafu ukategemea vitakusaidia. Haijalishi Mungu ameviheshimisha kwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri tukisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 4. Samueli wa kwanza sura ya 4. Hapa tunapata habari pale ambapo wana wa Israeli walikuwa wanapigana na Misri. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya 4, ukisoma mstari wa 3 alafu mstari wa 5 hadi ule wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 unasema, hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Walikuwa wanapigana na Wafilisti, sio Wamisri, samahani, na Wafilisti. Anasema kwamba wazee hapo walikuja kusema kwamba wakaanza kujiuliza, manake wale watu walipotoka kwenye kupigana wakarudisha taarifa kambini kwa namna ambavyo wamepigwa, namna ambavyo wameangamia kule. Wakaanza kujiuliza kwa nini Mungu ametupiga. Walichokosea wakawa wanakumbuka, lakini kwamba kila ambapo walienda na sanduku hakuna vita ambayo walishindwa, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao tangu kipindi cha Musa, kwamba ilikuwa kila wanapoenda kupigana Wanalitanguliza sanduku mbele, ndipo wanaendelea na vita na wanashinda. Sasa hapa wanakasema kwamba tukalilete sanduku ili lituokoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kuanzia mstari wa 5 hadi wa 8, kuanzia mstari wa 5 anasema kwamba na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo. Sasa hapa unaona utofauti. Hawa huku walisema tulilete sanduku litupiganie, tulilete sanduku litushindie. Lakini Wafilisti waliposikia wakasema ya kwamba Mungu wakasema kwamba sanduku la agano litakuwa limefika kambini, Mungu wao yuko mahali pale. Na wakasema kwamba ole wetu, manake walikuwa wanajua nguvu za Mungu wa Waebrania, namna alivyokuwa na uwezo, na wakasema kwamba halijatokea tangu hapo jambo kama hili, manake kile kitu kilikuwa hakijafanyika kwa muda mrefu, kwamba Waebrania wapigane vita wafike wakati ambao mpaka walilete sanduku la agano. Kwa hiyo wakaogopa kwamba ole wetu, yawezekana tutaangamia sana siku hii ya leo, lakini tutafanyeje? Tushaingia vitani. Wakasema tujitie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujua kwamba upande wa pili wale Waebrania lengo lao hawajaenda kwamba wamlete Mungu awe pamoja nao, ila wameenda kulileta sanduku ndilo liwe pamoja nao. Sanduku Mungu alikuwa ameliheshimisha kuliko vitu vyote. Sanduku lilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinaheshimiwa sana, ishara ya kwamba Mungu yuko mahali pale. Na ndio maana kwa kuwa walilitumaini sanduku, wakasahau kwamba ni nani anayefanya kazi, wakajisahau wakijua ni sanduku linafanya kazi, wakapigwa zaidi hadi sanduku likachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikaonyesha ni kwamba kumbe sio sanduku lilokuwa linawapigania. Na wale kule Wafilisti walikuwa wanajua kwamba hili sanduku sio sanduku, huyu ni Mungu wa kwao. Manake hili sanduku likiwa hapa, manake Mungu wao yupo hapa. Na ndio maana wakalichukua wakaenda kuliweka mbele ya Dagoni Mungu wao, wakasema Mungu wa Waebrania, Mungu wa Israeli anamsujudia Mungu wa kwetu. Hawakusema sanduku linamsujudia Mungu wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mengi akatokea, yule Dagoni akaanguka, wakamnyenyua akaanguka hadi akavunjika kichwa, wakahamisha lile sanduku. Kila mji ambao lile sanduku lilifika, hakuna mahali ambapo Wafilisti walikuwa wanasema mkono wa sanduku umekuwa mzito au sanduku limekuwa adhabu kwetu. Walikuwa wanasema mkono wa Mungu wa Waebrania, mkono wa Mungu wa Israeli umekuwa mzito juu yetu. Wakapigwa majipu, watu wakafa, mpaka wakaamua kulirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatuonyesha kitu gani? Haijalishi ni kitu gani. Hiyo namna ambavyo walipigwa utaikuta katika Samueli wa kwanza sura ya 5. Hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba kumbe ule ushindi ambao walikuwa wanaupata pamoja na sanduku la agano ni kwa sababu kipindi kile yawezekana walikuwa wanaona sanduku linapelekwa vitani, lakini hawakuwa wanajua kwamba viongozi wao walikuwa wanalipeleka lile sanduku huku wakiwa na maana gani. Bwana Yesu asifiwe. Wao walikuwa wanalipeleka sanduku wakisema Mungu wetu yuko pamoja nasi. Wanalipeleka sanduku wakisema Mungu wetu anaenda kutupigania, sio sanduku linaenda kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Baada ya hapo, naomba tuangalie vitu vichache ambavyo Ni vya msingi juu ya tumaini, ambavyo ni vya msingi katika ili uweze kujua namna gani ya kulitunza tumaini, ili uweze kuimarisha tumaini lako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi sana vya msingi, lakini hapa nimeandika vitu kama sita tu. Vitu sita. Vitu vya msingi kuvizingatia, vitu vya msingi kuzingatia juu ya tumaini, au vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kuimarisha tumaini lako kwa Mungu, ili lile tumaini likusaidie katika ushindani wako, ili lile tumaini likusaidie kujikwamua pale ambapo umekwama katika maagano ya familia, pale ambapo umekwama katika vifungo na kila namna ya madhabahu ambazo zinakamata familia katika laana mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, lazima utambue ya kwamba hakuna tumaini pasipokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna tumaini pasina imani. Hivi vitu viwili vinaenda pamoja, kwamba haiwezekani mtu akawa na tumaini bila kuwa na imani. Imani ni kitu cha kwanza, tumaini linafuata imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba huwezi ukatumainia kitu ambacho hujakiamini. Kitu cha kwanza lazima uamini kitu, uwezo wake, ndipo uweze kukitumaini kwamba hiki kwa namna ambavyo unakiamini kwamba kina nguvu kiasi gani, ndipo utaweza kukitumainia kwamba kitaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Katika hilo unaweza ukasoma Timotheo wa pili sura ya 10, Timotheo ya pili sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ameipata naomba asome. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12, nitawatangulia. Neno la Mungu linasema, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana najua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12 nitarudia. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Maana yake anasema yule niliyemwamini. Kitu cha kwanza akamwamini na kusadiki, maana yake akaendelea kumtumaini pamoja na yale mateso ambayo alikuwa anapitia. Aliendelea kumtumaini, akaendelea kusadiki, akaendelea kukubali kuamini kwamba pamoja na haya mateso yote ambayo napitia, najua atanifikisha pale ambapo alikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa amini kabisa, yawezekana kuna wakati ambao unapitia mateso mengi, kuna wakati unapitia ugumu tofauti, unapitia wakati ambao unaona kama vile hakuna njia kabisa mbele yako. Amini kabisa kwamba Mungu ambao unamtumikia, Mungu ambaye umemwamini atakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitu cha pili, tumaini sio jambo linaloanzia mwilini ila rohoni.
Tumaini sio jambo linaloanzia mwilini ila rohoni. Tumaini sio jambo linaloanzia mwilini ila rohoni. Hii hapa maanake inatukumbusha kwamba uweze kujua kwamba tumaini, usitegemee kwamba tumaini litaanzia kwa nje au litaanzia kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba tumaini linategemea imani ulionayo, na tunajua kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yatarajiwayo na hakika ya mambo yasiyoonekana. Manake vitu ambavyo havionekani katika macho ya damu na nyama, vitu ambavyo vimekwisha kutengenezeka rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa manake imani kama huwezi ukaiona, imani kama huwezi ukaiona, na imani ndio ambayo inazalisha tumaini ndani mwako. Manake hivyo hivyo tumaini chanzo chake ni ndani yako, ndani ya moyo wako. Moyo wako umeamini kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake huwezi ukaamini kitu kingine alafu ukakitumaini kitu kingine hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakulazimishe kwa kiasi gani, kama unaamini kwamba mtu huyu ndiye ana nguvu, huwezi ukaamini kwamba mtu huyu ndiye atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Manake kile ambacho umekiamini kwanza ndani mwako kwamba ndicho kina nguvu, ndicho ambacho una uwezo wa kukitumainia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu, na kama ambavyo tumaini na imani vinaenda pamoja, tumaini pia huja kwa kusikia. Kama ambavyo tumaini na imani vinaenda pamoja, tumaini pia huja kwa kusikia. Kwamba kama ambavyo unajua tulivyosema kwamba tumaini, hakuna namna mtu anaweza kawa na tumaini asipokuwa na imani. Kwa maana yake hata tumaini pia huja kwa kusikia. Inafuatana ni vitu gani ambavyo unasikia, na baada ya kusikia vimejenga fikra gani ndani mwako, vimejenga msimamo gani ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo vitakusaidia kwamba ujue utakitumaini kitu gani, utakifuata kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, kitu cha nne, tumaini huimarishwa madhabahuni. Tumaini huimarishwa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tumesoma katika Wafalme wa Pili sura ya 19 katika mstari wa kwanza na wa pili, ambavyo kwamba baada ya Hezekia kupata vile vitisho alikimbilia madhabahuni na kweli akaimarika. Lakini pia katika mstari wa 14 pia inazungumzia pale ambapo alitishwa kwa mara ya pili akakimbilia pia madhabahuni. Hapo unaweza ukaandika Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili, alafu na mstari wa 14. Pia kitu kingine, tumaini na hofu huwa vinaenda kwa kubadilishana moyoni mwa mtu. Tumaini na hofu huwa vinaenda kwa kubadilishana moyoni mwa mtu, haviwezi kuchangamana. Kwamba haiwezekani mtu akawa na tumaini akawa na hofu ndani mwake kwa wakati mmoja. Kwa tumaini na hofu vinaenda kwa kubadilishana moyoni mwa mtu. Na ndio maana yule mfalme wa Ashuru, Mungu akasema nitatia hofu. Maanake baada ya kutia hofu, lile tumaini ambalo alikuwa nalo juu ya majeshi yake, juu ya miungu yake likaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata akasema baada ya kutia hofu, maanake tumaini likaondoka, ikabidi arudi nyumbani. Maana hamna namna sasa, yule Mungu wa Waebrania ameanza kumwogopa, maana anamhofu, anaogopa kwamba atapigwa. Lile tumaini alilokuwa nalo likawa lishapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona kwamba kwa nini Mungu akasema kwamba nitampiga kwake baada ya kumwogopesha. Na utaona kwamba kweli ilikuja kufanikiwa. Ukiendelea kusoma sura 19 utaona kwamba baadaye yeye baada ya kuona tumaini lile lishapotea akaenda kwake, Akaenda nchini kwake, na kweli alipoenda kufia, alienda kufia katika madhabahu za miungu ya kwake. Maanake alienda kufia pale ambapo alirudi kwake, akirudi katika madhabahu yake. Maana na yeye alitambua kwamba ili niweze kurejesha tumaini nililokuwa nalo ni lazima niiendee madhabahu tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni wajibu wa kwako. Yawezekana kuna wakati ambao unapitia mazingira magumu. Yawezekana kuna wakati ambao unaona vitu haviwezekaniki. Kuna wakati unaona kukata tamaa ndani mwako. Chaguo ni la kwako. Huo wakati unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kushindwa kwa sababu ya vile vitisho ambavyo ulivipata, kushindwa kwa sababu ya ile hali ambayo ilikuwepo, inategemea baada ya kupata ile hofu ya kutaka kushindwa, ukaona kwamba unakuelekea utashindwa, ulikimbilia wapi? Kwa sababu kuna watu wakipitia katika hayo mazingira, ndio wakati ambao hata kanisani humuoni, katika fellowship humuoni, katika ibada ya kila namna humuoni, katika maombi humuoni. Kwa sababu gani? Anaona kushindwa mbele yake, anaona hakuna kinachowezekana mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hatokushinda kwa sababu tu uliona kwamba huwezi kusonga mbele, lakini kwa sababu baada ya kuanza kuogopa ukaikimbia madhabahu badala ya kukimbilia madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia tumaini huwa huthibitika katika mazingira magumu, kwamba pale ambapo mtu anapitia changamoto ndipo ambapo tunajua kwamba kwa kiasi gani anamwamini Mungu wake, kwa kiasi gani anamtumaini Mungu wake, ni kitu gani ambacho anakitumainia, ni kitu gani ambacho anakiamini. Pale ambapo utapitia katika mazingira magumu, pale ambapo utaona kushindwa mbele yako, pale ambapo utaona giza mbele yako, ni wapi ambapo unakimbilia? Wapi ambapo unakimbilia kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho ambacho kitakuja kututhibitishia huyu mtu anatumaini kitu gani. Na kama tumaini lako ni dhaifu, unakata tamaa mapema, kwa sababu kila ambacho unakitumainia kitapimwa, kwamba itapimwa unakitumainia kwa kiasi gani kulingana na ule uzito wa yale mazingira unayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba mmoja nifungulie Waebrania 2 mstari wa 18. Waebrania 2 mstari wa 18. Waebrania 2 mstari wa 18. Kama umepata unaweza ukasoma.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
Inasema, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa kuwa Yesu aliteswa, alipojaribiwa aliteswa sana, lakini hakuweza kukata tamaa kwa sababu ya hayo. Amini kabisa kwamba katika ile hali ambayo unaipitia, amini kabisa katika yale mazingira ambayo unayapitia, Mungu anaweza akakusaidia, kwa sababu kama ni mateso na yeye aliyapata, kama ni kujaribiwa alijaribiwa sana, kwa hiyo akashinda. Ndio maana akasema kwamba jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Manake kama utaendelea kumwamini, haijalishi ni mazingira namna gani unapita, haijalishi umetamkiwa maneno ya namna gani, haijalishi majirani zako wamekutamkia vitu gani, haijalishi ndugu zako walikutamkia vitu gani, haijalishi wana sifa gani hata mtaani. Yawezekana wakasifika kwamba ni wachawi kupindukia na wamekusumbua sana, wamesema vitu vingi juu yako na umeshuhudia vingi, wengi ambao walisemewa vitu vibaya vikawatokea, wengine sijui wakafa, wengine wakaugua, wengine wakafeli, wakafanya vitu gani. Amini kitu kimoja kwamba ukimtumaini Mungu, wanaposema maneno wewe sema Mungu atanisaidia. Wakisema maneno, ukiona umeanza kuogopa, kimbilia madhabahuni, mwambie Mungu, Ni kitu gani kilichotokea? Mwambie Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana umelelewa katika mazingira tofauti, umeshuhudia vitu tofauti. Yawezekana uliona watumishi wengi, uliona watu wengi ambao walionekana wameokoka, lakini wakashindwa. Uliona kama vile, yani hadi ukafika wakati ukaanza kuona kama Mungu hawezi, kwa sababu kuna mtu ulimuona ameokoka, ulikuwa unaamini kwamba ameokoka, ni mtu ambaye ulikuwa unamuona kama vile ni role model wa kwako, ulikuwa unamuona kama mfano wa kwako, na yeye alitishiwa hivyo hivyo na yakamtokea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue ya kwamba kile kitu yeye kuonekana, namna ambavyo alikuwa anaonekana na lile tumaini alilokuwa nalo ndani mwake, yawezekana vilikuwa vitu viwili tofauti. Yawezekana alikuwa anamtumaini Mungu, lakini huna uhakika ni maisha gani ambayo halisia alikuwa anayaishi, ni vitu gani ambavyo vilikuwa ndani mwake. Kwa sababu tukisoma katika Isaya 55 kuanzia mstari wa 6, anasema kwamba uovu ni ndani, uovu hau nje. Bwana Yesu asifiwe. Ila ubaya wa mtu unaonekana nje, lakini uovu wa mtu au dhambi ya mtu ambayo inamkosea Mungu ni kile ambacho anakiwaza ndani. Yawezekana tusione chochote kwa nje, tusione vitu vyovyote, tukaona kwamba anaishi sawa, lakini ndani mwake yeye ndiye anajua na Mungu wake ni namna gani ambavyo wanahusiana. Simama, muangalie Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi utaambiwa maneno ya namna gani, haijalishi utaambiwa mifano ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika habari za Hezekia, kuna wakati akaambiwa, ukusoma hata habari za mataifa mengine, miji mingine ilikuwa na miungu mingi sana, lakini hakuna hata Mungu, miungu yao haikuweza kuwasaidia, haikuweza kuwatetea dhidi ya mfalme wa Ashuru. Lakini Hezekia akasimama akasema, miungu yote ambayo walikuwa wanaitegemea zilikuwa ni kazi za wanadamu. Wengine waliabudu mawe, wengine waliabudu miti, wengine wakaabudu mito, na ndio maana wakashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema, Mungu ninayemwamini mimi ni Mungu aliye hai, kwa hiyo nina uhakika nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama katika nafasi ya kwako, msihi Mungu kila wakati akukumbushe kwamba unapopitia katika changamoto, unapopitia katika magumu, ukumbuke msaada wako upo madhabahuni, ukumbuke msaada wako upo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Katika haya machache ambayo tumeweza kujifunza kwa wakati huu, tukapate kumsihi Mungu, tukapate kumwambia Mungu akapate kusimama kwa ajili yetu, akapate kuimarisha tumaini ndani mwetu. Sema neno mbele za Mungu, mwambie Mungu akapate kukukumbusha. Kuna wakati ambao unaweza ukapitia mazingira magumu, usikumbuke vitu vingi, lakini kamwambie Mungu katika hayo mazingira akapate kukukumbusha. Tukisoma habari za Ayubu, alipopitia yale majaribu, alipopitia yale magumu, ulifika wakati hadi rafiki zake wakamshangaa, ni maneno gani haya ambayo unasema? Ni vitu gani hivi ambavyo unatamka? Kwa sababu hatujakuzoea hukuwa hivyo. Wewe ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unaponya hata walioumia mioyo, ulikuwa unawasaidia, unafariji, unaponya magoti yaliyovunjika. Watu ambao wamekata tamaa wanakuja kwako, unawashauri, unasema nao, unawasaidia, wanaimarika. Tumeona watu wengi, imekuweje kwako sasa? Akasema, msiba wangu ni mzito, maneno yangu yananitoka kwa haraka, sijui nisemacho. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni wakati ambao hauwezi kujizuia, lakini kilichomsaidia Mungu alikuwa anaendelea kumkumbusha kwamba ajue ni kitu gani kinachompasa. Na ndio maana alipokuwa katika ule ule uchungu, alipokuwa katika ile ile hali ngumu, ndugu zake, rafiki zake wakaja, akawaombea ili wapone. Akawaombea pale katika sura ya 42 utasoma kwamba Pale ambapo Ayubu akiwa katika ile ile hali ya mwanzo, rafiki zake walipoondoka, Mungu akaenda kuambia kwamba mrudi tena kwa Ayubu, akiwaombea yeye, nitawasamehe kwa sababu mmetamka vitu ambavyo havikuwa stahili. Kwa sababu gani? Wao walitamka wakiwa katika hali ya uzima, wakiwa hawapo katika machungu, lakini ulifika wakati wakao wanamlaumu mtu ambaye hajui hata anachokisema, wakao wanasema vitu vingi ambavyo hata Mungu hakuweza kupendezwa. Akasema, Ayubu mtumishi wangu amenena vema, lakini nyie mmenikosea. Sasa rudini, akiwaombea yeye nitawaponya. Lakini Ayubu alikumbushwa. Yawezekana ingekuwa katika hali ya kawaida asingeweza kukumbuka. Wamemtamkia vitu vingi vya ajabu, wamemtamkia, wamebishana sana hadi wameondoka. Asingeweza kukumbuka kwamba ni nini ambacho kinampasa, wapi ambapo anatakiwa kukimbilia, asingeweza kusaidika. Na ndio maana baada ya kuwaombea ndipo Mungu akarudi akamponya, akamrejeshea zile mali. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mbele za Mungu, kamwambie Mungu akapate kukukumbusha, akapate kukuongoza wakati wote. Yawezekana ni katika masomo, umeenda muda mrefu sana, kwenu hakuna ambaye anatoboa, hakuna ambaye anapita, aidha mnaishia form 4 au mnaona wanaishia form 6, au yani yawezekana katika ukoo wenu ndio imefika kikomo kwamba unajua kabisa baada ya siku yoyote, wakati wowote ule, hakuna litakalowezekana, yote yanaenda kushindikana. Tukapate kumwambia Mungu, hata kama umepata msiba mzito kiasi gani, lakini ukapate kukumbuka ni wapi ambako tumaini lako lipo, ni wapi ambako msaada wako upo, ni wapi ambako kutaenda kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Ukapate kuirejea madhabahu ya Mungu pamoja na huo msiba wako, na kuhakikisha ukienda mbele za Mungu hakuna ambacho kitashindikana. Kuna wakati tunapitia katika mazingira tunaona hamna njia, lakini kwa kumtegemea Mungu, Mungu anaonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe. Usione ya kwamba aliyeshindwa alikuwa na uwezo kwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amini kwamba Mungu unayemwabudu ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende moja kwa moja mbele za Mungu, tukapate kumwambia Mungu akapate kuhuisha tumaini letu ndani yetu, akapate kutukumbusha wakati ambapo tunapitia changamoto, tukapate kujua ni wapi ambapo tunapaswa kuendea msaada, ni wapi ambapo tunatakiwa kuendea msaada, wapi ambapo tutaenda kupata msaada wetu. Bwana Yesu asifiwe. Twende moja kwa moja mbele za Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Mungu mwenye nguvu na mamlaka, nalitukuza na kulinua jina lako. Nasema asante mtakatifu, nasema asante Yesu Kristo Mnazareti. Nasema asante kwa ajili ya yote ambayo umeweza kutukumbusha mahali hapa kwa Yehova juu ya tumaini kwa Yehova. Tunakuja mbele zako mtakatifu, tunakuja kwako jemedari, tunakuja kwako Mwokozi Yehova. Tunakuja kwako Yesu Kristo Mnazareti, Mnazareti mfalme amani Yehova. Kasimame kwa ajili yetu uliye mtakatifu, kasimame kwa ajili ya watu wako mfalme amani Jehova. Wakati ambapo tunapitia katika magumu, wakati ambapo tunapitia katika misiba, wakati ambapo tunapitia katika njia ambazo hatuoni mwanga tena mbele yetu, tunaona mbele bahari, tunaona mbele hamna njia, tunaona mbele kuna giza. Katukumbushe jemedari, katukumbushe mfalme amani Jehova, katukumbushe mwamba rehema Jehova, kama ulivyofanya kwa Hezekia, hata ukafanya kwa Ayubu, hata walipopitia katika misiba, walipopitia katika machungu, ukawakumbusha, wakakumbuka ya kwamba msaada wao uko madhabahuni pako, msaada wao upo mbele zako, msaada wao ni wewe peke yako. Katika jina na kwa damu yako takatifu. Yawezekana tumepita katika historia tofauti, tumepita katika mazingira tofauti ambayo yametukatisha tamaa. Katika jina na kwa damu yako takatifu, kasimame jemedari kwa ajili yetu, kasimame uliye mtakatifu kwa ajili yetu, kasimame mfalme Jehova kwa ajili ya kila mmoja mmoja, kasimame Mwokozi wa Jehova katika jina na kwa damu yako takatifu. Navuta na kuharibu kila roho ya hofu ambayo ilipandikizwa na adui ndani ya watu wako hawa, ambayo ilipandikizwa na adui kulingana na historia walizopitia, yawezekana kulingana na vitu Ambavyo vimetokea katika familia zao, inawezekana kutokana na maneno ambayo yalitamkiwa. Katika jina na kwa damu yako takatifu, wewe ni Mungu wa miungu yote, mfalme amani Jehova, Mungu ambaye hukufanywa kwa kazi za mikono ya binadamu, mfalme amani. Simama peke yako mtakatifu, simama peke yako jemedari, simama peke yako mfalme amani Jehova, simama pamoja na kila ambaye amesikia sauti yako, simama na kila ambaye Jehova ameweza kusikia neno hili, mfalme amani Jehova, ukapate kumuisha, ukapate kumponya, ukapate kumvusha. Yawezekana ulifika wakati katikati ya masomo ya kwake, katikati ya afya ya kwake, alikata tamaa, akaona hakuna msaada, akaona hakuna tumaini. Na kusi peke yako uliye mtakatifu, na kusi peke yako jemedari, na kusi peke yako mfalme amani, Mungu uliyethibitika tangu vizazi na vizazi, Mungu uliyetembea nasi katika njia zote, Mungu uliyetulinda usiku na mchana, Yehova jemedari mfalme amani, na kutukuza na kukuinua peke yako. Naachilia roho yako, naachilia roho yako ndani ya watu wako hawa, mfalme amani Jehova, katika jina na kwa damu yako takatifu. Hii mbegu ambayo umepanda ndani ya mioyo yao ikapate kuchipua, ikapate kuzaa katika jina la Yesu Kristo Jehova. Hata ile ambayo ni kama kudondokea karibu na njia, kairejeshe katika udongo mzuri, ili yule adui mwovu asije akauokota, katika jina lako takatifu mfalme amani Jehova. Ile ambayo ilikuwa katikati ya mimba kwa Jehova, ile ambayo ilianguka katikati ya mimba Mwokozi wa Jehova, ukapate kuinyoosha mimba yote, ukapate kuiteketeza na kuiangamiza, ili mfalme amani Jehova ikapate kuota, ikapate kuzaa matunda Mwokozi wa Jehova, isisongwe songwe nayo mimba, kwa jina na kwa damu yako takatifu. Narainisha na kila miamba, narainisha mioyo yote, mgumu wote kwa Jehova ambao shetani ameweza kuweka ndani ya watu wako, kwa jina na kwa damu yako takatifu, ili mfalme amani Jehova isiwepo Mwokozi wa Jehova mbegu ambayo inaangukia kwa Jehova juu ya mwamba, hata isije ikakosa udongo na kunyauka. Mfalme amani Jehova, kasimame jemedari Jehova, ukirainisha miamba yote katika jina na kwa damu yako takatifu. Nikabidhi roho moja moja mkononi mwako, kapate kuigusa mfalme amani Jehova, kapate kuivusha Mwokozi wa Jehova, kapate kuvusha Mwokozi wa Jehova katika changamoto mbalimbali unazopitia katikati ya maisha, iwe katika uchumi, katika afya, katika masomo, katika kila jambo, mfalme amani Jehova, tukapate kutambua ya kwamba msaada wetu ni wewe, tukapate kutambua ya kwamba msaada wetu upo kwako, katika jina na kwa damu yako takatifu. Neema na rehema zako ni za milele, uliye mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, ufalme, utukufu na heshima ni vyako peke yako. Tamalaki peke yako uliye mtakatifu, tamalaki peke yako Mwokozi na Jehova, tamalaki ndani yetu Mwokozi, ukazidi kutufundisha, ukazidi kumwagilia hizi mbegu zikapate kuota na kuzaa matunda, mfalme amani Jehova, kwa kuwa ndiye peke yako ukuzae, kwa kuwa ndiye peke yako ukuzae jemedari, katika jina lako takatifu Jehova. Atukumbushe Mwokozi na Jehova, haijalishi mazingira tulionayo Jehova, kama ambavyo uliweza kumkumbusha hata Yona katika tumbo la samaki, akakumbuka ya kwamba anatakiwa kurejea wewe, ya kwamba anatakiwa kurejea madhabahuni pako ili aweze kuwa salama. Katika jina lako takatifu, tunapoona giza ukapata kutukumbusha Mwokozi na Jehova, katika jina na kwa damu yako takatifu. Neema na rehema zako ni za milele mtakatifu. Simama peke yako jemedari, simama peke yako mfalme amani Jehova, katika jina lako takatifu, amen. Mungu awabariki sana. Tuzidi kusimama, tuzidi kumtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuketi.
Haleluya! Hebu tumshangilie Mungu makofi na vigelegele. Kitabu cha Ibrania, Waebrania sura 2 mstari wa kwanza anasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi haya yaliyosikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Katika haya tuliyojifunza hatuna budi kuiangalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Tangia katika somo la kwanza, somo la pili asubuhi, mchana ule, somo la kwanza tukimaliza.